Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naamini kwamba hujambo, na leo tena tuna mada nzuri sana ambayo ningependa nikushirikishe. Leo tuna somo linalosema kwamba kwa nini washirika wanakimbia makanisa. Je, umewahi kujiuliza jambo hili? Kwa nini washirika hawaongezeki? Wako wapi wale ambao tulifanya mikutano nje wakaja kanisani? Wako wapi ambao tumebatiza mwaka jana tu? Wako wapi? Kanisa lina umri mkubwa, lakini angalia idadi ya washirika waliomo humo kanisani kama wanalingana na umri wa kanisa. Mpendwa, ni swali la kujiuliza wewe kama mchungaji wa mahala, sio jambo la kupuuza tu. Nakupa vitu vichache ambavyo yawezekana vitakusaidia katika uongozi wako wa kanisa, ili angalau uangalie ni namna gani unaweza ukaokoa jahazi, unaweza ukaokoa kanisa la Mungu. Maana kanisa lina umri mkubwa, lakini watu wanaendelea kuporomoka, wanaisha kanisani. Swali la kwanza la kujiuliza, ndugu mpendwa, je, lengo lako la kufungua kanisa ni nini? Au lengo lako la wewe kuwekwa mahala hapo ulipo ni nini? Hilo ni swali kwanza la kujiuliza, maana kila kitu kina sababu yake. Kama lengo sio lengo la kimungu, kwa kweli kanisa haliwezi kudumu. Kama sio lengo ambalo Mungu alikusudia, kwa kweli kanisa haliwezi kudumu. Tukiangalia katika Mathayo 28 mstari wa 19 na mstari wa 20, tunaona agizo kuu la Mungu. Hebu tujaribu kuangalia katika maandiko hayo tuone. Biblia inasema kwamba Mungu akawaagiza wanafunzi wake akasema kwamba nendeni kote ulimwenguni, mkabatize, mkafundishe, lakini zaidi mkawafanye watu wanafunzi wa Mungu. Lakini pia tukiangalia katika Yohana 3 mstari wa 16 na mstari wa 17, tunaona katika mstari hiyo tunaona kwamba lengo la Kristo kuja duniani ni kumtafuta mwenye dhambi na kumwokoa mwanadamu. Hilo ndilo lengo. Sasa ndugu mpendwa, ndugu kiongozi, ndugu mchungaji, hebu fikiria, je, unatembea na malengo hayo? Unatembea na lengo la Kristo? Vinginevyo ni lazima urudi kwenye lengo la Mungu. Maana usipokuwa kwenye lengo la Kristo, Kristo hawezi kuhusika na kanisa. Kristo hawezi, kwa sababu utakuwa uko kinyume na lengo lake. Hebu angalia katika Mathayo 21 mstari wa 43, kuna kitu utajifunza. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu utaondolewa katika taifa ambalo halizai matunda. Sasa hebu angalia mstari huu. Kwa hiyo kanisa lisipozaa ni sehemu pia mojawapo ya Mungu kutohusika nalo. Maana Mungu ili ajiinue au ajidhihirishe, ajitwalie utukufu ni pale ambapo kanisa linakuwa. Kwa hiyo kumbuka kwamba wanaokuja kanisani wanafananishwa na wagonjwa mbalimbali na wenye shida mbalimbali. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu akasema kwamba njooni nyote wenye mizigo mizito na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo wanaoenda kanisani, wanaokuja kanisani kwako mpendwa, wana matatizo mbalimbali. Swali sasa ambalo ni la kujiuliza, je, hayo matatizo yanaisha? Wanapokuja wanasaidiwa? Hilo ndilo swali la kujiuliza. Sio swala la kushangaa kwamba shetani amesimama, shetani amefanya hivi. Hapana, ni mambo ya utendaji tu. Lazima uangalie kwamba katika upande wako, je, kama kanisa ni hospitali, watu wanaokuja wanapata huduma? Pamoja na kwamba adui anashambulia kanisa, pamoja na kwamba shetani yuko nje akitafuta na kuharibu na kupigana na kupambana na kanisa, lakini yapo ya kiutendaji ambayo nayo yanachangia pakubwa kufanya kanisa kushuka kiwango. Nakupa mambo mawili muhimu sana yatakayokusaidia kuliokoa kanisa na yatakayo yamkini yanaweza yakajibu sababu ya washirika kukimbia kanisa au watu kutoingia makanisani. Jambo la kwanza ni kufanya uchungaji. Wewe umesomea uchungaji, wewe una theolojia yako, una PhD yako, umeenda chuo ukasoma ukarudi, lakini yamkini vipo vitu ambavyo hauvifanyi. Kuwa na elimu sio tatizo, tatizo ni kuapply elimu ulionayo. Katika kufanya uchungaji yapo mambo matatu ambayo tutayaona katika hili la kwanza. Kiongozi au mchungaji, kama mchungaji lazima ufanye vitu vitatu: chunga, lisha, zalisha au zaa. Hivi ni vitu vitatu ambavyo mchungaji anatakiwa navyo. Usipokuwa navyo, yamkini kanisa linaweza likakushinda au likaenda kwa shida sana. Unapolisha, lazima ulishe chakula sahihi kwa wakati sahihi kwa njia sahihi. Kuna wengine wakishika maiki ni kama wamepewa rungu, Unakuta kazi yao ni kupiga washirika, ni kupiga washirika wasikilizaji wao. Lakini swali langu ni kwamba, je, unapokuwa unalisha, pale unapokuwa umepewa, umesimama madhabahuni, unalisha watu, je, unaweza ukawa unalisha neno, ni kitu sahihi unalisha, lakini kwa namna gani? Kwa kauli gani? Kwa jinsi gani? Haya, tunatofautiana rika, tunatofautiana elimu, tunatofautiana uwezo wa kuelewa, tunatofautiana umri, tunatofautiana na elimu, lakini pia tunatofautiana na mazingira tuliyotoka. Unapokuwa umesimama pale mbele unalisha watu neno la Mungu, unawalisha kwa jinsi gani? Yawezekana hiyo ni changamoto inayokusumbua mpendwa. Washirika wanashindwa kukuelewa, washirika wanaona kwamba labda umetamka kauli mbaya, washirika wanaona kwamba haufundishi vizuri, lakini kumbe ni namna ulivyoweka chakula mezani kwao. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana katika hiki kipengele cha kufanya uchungaji. Katika hii sehemu ya kwanza ya kulisha, jifunze kulisha. Elewa watu kwamba wanatofautiana uelewa, lakini kuna mwingine unaweza ukalisha kwa kauli, kwa toni kali sana au kwa toni ya chini sana. Je, angalia hawa wale watu unaowalisha wanakula? Na kama wanakula, je, wanashiba? Maana unaweza ukalisha lakini bado kanisa linaendelea kudhoofika. Lakini kuna wengine pia wanaohubiri, badala ya kuhubiri wanasimanga au wanatukana. Unatolea mifano ya watu masaa matatu, lakini hutoi suluhisho la tatizo hilo uliloliona, au unatukana watu kwa kauli kali sana. Na mimi nikukumbushe ndugu msikilizaji wangu, maiki sio rungu ya kupiga watu. Kuna watu wakipewa maiki wanaitumia vibaya sana. Maiki sio rungu. Maiki ni kipaza sauti kwa ajili ya watu kusikia taarifa yako unayowapa. Sasa unapokuwa na maiki, ndugu mpendwa, hebu itumie vizuri. Lenga kitu sahihi. Kama kuna kosa litaja, lakini baada ya hapo suluhisha sasa, saidia. Lakini pia kuna njia nyingi za kufundisha. Kuna makundi mbalimbali na rika tofauti tofauti na hadhi za watu. Unapokuwa unafundisha, angalia kama huyu mtu unayemfundisha hapo labda sio sehemu yake ya kumfundishia. Tafuta labda makundi ambayo yanaweza akasaidia kumfundisha huyu mtu ili aelewe. Lengo ni kulisha. Angalia, kila umri una aina ya chakula chake. Huwezi kumlisha mtoto mifupa na huwezi kumlisha mtu mzima maziwa. Kwa hiyo kila rika ina chakula chake kwa wakati wake, kwa muda sahihi. Kipengele cha pili katika kwa haya ambayo tumeyataja ni kuzaa. Mchungaji mzuri ni yule ambaye kondoo wanaongezeka. Lakini kama wewe hauna mbinu za kuzalisha au za kuongeza au za kuzaa, kanisa haliwezi kukua. Kumbuka lengo la Mungu ni kuwafikia wengi na kupata wengi kwa ajili ya wokovu. Hilo ndilo lengo. Sasa unapokuwa unazaa, hii itasaidia kanisa kukua. Lakini pia kuna namna nyingine ya kuzaa. Kuza vipawa. Kuza vipawa. Kuna watu kanisani wana vipawa mbalimbali. Kanisa lazima liwe na karama tano, huduma tano na karama zingine zile ambazo tunazifahamu. Sasa kama havimo, kwa nini havimo? Kama karama hazimo, kwa nini hazimo? Na kama huduma tano hazimo, kwa nini hazimo? Na kama zimo, je, zinafanya kazi? Kuna huduma mbalimbali kanisani, lakini wewe mchungaji, je, unazikuza hizo huduma? Yohana 15 mstari wa 8 utasoma na mstari wa 16. Katika ule mstari wa 16 kuna kitu nataka kikusaidie ndugu mpendwa. Biblia inasema kwamba hamkumuita Kristo, lakini yeye ndiye aliyewaita, au tuseme yeye ndiye aliyetuita sisi, akatuweka ili twende tuzae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Sasa angalia kipengele hicho. Kama matunda hayakai, sisi hatuzalishi. Na ndipo Biblia inasema mwishoni pale inasema kwamba ndipo sasa kila mtakaloomba mpewe. Sasa je, matunda yetu yanakaa? Au hata tunda haliwezi kukaa kabla hujalizaa. Je, una matunda? Tangu uanze huduma, umezaa huduma ngapi? Waimbaji waliotoka mikononi mwako ni wangapi? Vipawa mbalimbali, manabii waliotoka mikononi mwako ni wangapi? Na katika kanisa hilo au hiyo madhabahu yako, hiyo madhabahu unayoisimamia, je, imezaa huduma ngapi? Karama ngapi? Na waliotoka hapa wanaojisifia kwamba tuna baba mchungaji ni wangapi? Kama hauna, hebu tafakari. Hiyo inaweza ikachangia, kwa sababu moto unaweza ukaamka kwa mtu, wewe ukauzima. Kuna waimbaji wanaweza wakainuka ukawazima, manabii wakainuka ukawazima, na watu mbalimbali wakainuka, walimu, machipukizi, watu mbalimbali wakiinuka unawazima. Kwa hiyo ina maana kwamba madhabahu hiyo haizai. Unapokuwa unaitwa baba mchungaji, ikusumbua akili, ifike sehemu sasa uitwe babu mchungaji. Inaweza ikawa ni ajabu kwangu kukwambia hivyo, lakini Watu wengi tunapenda kuitwa baba mchungaji, na hii inatufanya tunakuwa baba tu. Kwa hiyo mimi nikupe kama challenge, tamani kuitwa babu mchungaji, kwamba ulizaa watoto nao wakazaa. Ukiangalia katika Matendo 13 mstari wa 2 hadi wa 3, wale Barnaba na Sauli, Biblia inasema kwamba wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha wakaenda zao. Hebu pata pointi tu kwamba wakawaacha wakaenda zao. Sasa je, wewe ukiweka mikono juu ya watu, ndugu mpendwa, je, unawaacha waende wafanye kazi kwingine? Kuna wengine unakuta wanaweka mikono lakini bado wanatengeneza namna fulani ya kuwazuia katika utendaji. Sasa je, angalia katika Matendo hii tunasema kwamba Biblia inasema kwamba wakawaacha wakaenda zao. Nikukumbushe kitu kimoja ndugu mpendwa katika hili kabla tujahama, ni kwamba Injili ni mbio ya kupeana kijiti. Injili ni mbio ya kupeana kijiti. Kama ufanye kanuni hii ya Injili, huwezi kupata kanisa. Timotheo wa pili 2, ukiangalia ule mstari wa 2 kwamba unampa mwingine na mwingine anampa mwingine na mwingine anampa mwingine. Hebu angalia hilo, inaweza ikawa linachangia kupunguza idadi ya watu kanisani, maana labda kuna vitu vinazimwa na madhabahu. Madhabahu inatakiwa izae. Sasa je, madhabahu hiyo inazaa? Kitu kingine cha mwisho kabisa cha tatu kwenye sehemu hii ya kwanza ni kuchunga. Ndugu mpendwa, kuchunga na kwenyewe pia ni sehemu ambayo inachangia watu kuona kwamba, kuhisi kwamba labda hawahudumiwi. Kuchunga, kuna vitu vichache ambavyo unatakiwa angalie. Kuna kusikiliza watu, kuhudumia watu na kushughulikia matatizo ya watu. Lakini pia kuna kukusanya watu ambao unaona kwamba kwa kweli hawajasimama imara vizuri. Jamani, ndugu mpendwa, kuchunga ni kazi. Kwa hiyo unapokuwa unachunga lazima uangalie hivi vitu ambavyo tunavitaja hapa. Je, unashughulikia matatizo ya watu? Je, watu wanapokuwa unatenga muda wako kwa ajili ya kusikiliza watu? Hiyo ni changamoto pia kwa watumishi wengi. Wanakuwa na ratiba nyingi na mambo mengi na shughuli nyingi sana, wanasahau matatizo ya watu. Nakumbuka kwamba, nikukumbusha kwamba watu wanapokuja kanisani wamekuja ili wasaidike. Hawajaja tu kuimba na kucheza, hapana. Wamekuja ili wasaidike. Kuna mwingine unaweza ukaona ni mzima lakini kumbe ana tatizo lingine. Kwa hiyo unapokuwa unashughulikia matatizo ya watu, hapo ndio uchungaji wenyewe sasa. Nikukumbusha kwamba katika haya matatu, ndugu mpendwa, haya ambayo tumeona kwa sehemu ya kwanza, ukiyafanya hayo yanaweza yakakusaidia na yanaweza katatua changamoto ya watu au washirika. Kumbuka kwamba sio kila mtu atakuja kanisani ili umuombee. Kuna mwingine anahitaji gharama zako za kifedha, gharama zako za muda, gharama zako mbalimbali na gharama zako za hata za mali. Kuna mwingine anataka hata ushauri. Kwa hiyo kuna gharama zingine zaidi ya maombi ambazo zinahitajika. Sio kwamba watu washirika wahudumu kanisani tu. Kuna wengine wanahitaji huduma ya kanisani. Ukiangalia katika Yakobo 1 mstari wa 27 inasema dini kamili ni dini aina gani? Dini kamili ni kuwatazama wajane na wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo ina maana kwamba kumbe kanisa na lenyewe litenge muda au litenge namna au liangalie namna ya kushughulikia au kuhudumia jamii. Hiyo nayo inaweza ikawa ni sehemu pia ya sifa ya kanisa na dini inayokubalika mbele za Mungu. Kitu cha pili ambacho ndugu mpendwa ningependa kukushirikisha, boresha mfumo wa uongozi au ikiwezekana badilisha mfumo wa uongozi. Uongozi pia ni sehemu ambayo huwa ni changamoto kwa makanisa mbalimbali. Unaweza ukaona kwamba kwa nini kanisa linashuka? Kumbe uongozi ni changamoto. Katika uongozi kuna vitu vichache nitakupa ambavyo inatakiwa uviangalie kama viko sahihi. Kama viko sahihi ni lazima uviweke vizuri. Swali la kwanza ambalo inatakiwa ujiulize, hao viongozi ulionao ni viongozi sahihi kwa ajili ya kuhudumia watu? Je, hao wanakaribisha watu sahihi? Wanahudumia watu vilivyo? Wanajua agizo kuu la Mungu? Wanajua lengo la Mungu kwa ajili ya kanisa? Hilo ni jambo la kujiuliza. Ukiona katika Kutoka 18 mstari ule wa 20 hadi 21, wakati Yethro anamshauri Musa mkwelima wake, alikuwa anamshauri kwamba tenga watu, lakini katika mstari ule wa 21 Biblia inasema kwamba uwafundisha na kuelekeza ya kufanya. Sasa swali langu, je, wewe unafundisha wale uliowatenga, wale uliowateua? Unaweza ukawa huwafundishi, unataka tu wafanye, wakifanya vibaya unawalaumu. Kwa hiyo ni changamoto moja kwamba unapochagua chagua sahihi, lakini pia sio kuchagua sahihi tu, chagua na kufundisha na kuelekeza wanachotakiwa kufanya, wakilenga agizo kuu la Mungu, wakilenga lengo la Mungu, kuwatafuta watu ambao wamepotea na watu ambao wana mahitaji. Lakini je, sifa za hao viongozi, lazima uangalie sifa za hao viongozi. Je, wanachukuliwaje mitaani? Hao wanaokuwa wanasimamia makanisa, mashemasi na viongozi mbalimbali, je, wana sifa gani? Kama hawana sifa nzuri, watu watasema kwamba kama fulani ataenda mbinguni, kwa kweli hata mimi nitaenda mbinguni. Na kama kanisa hili ndilo analosali mtu fulani, mimi siwezi kwenda kwenye kanisa hilo. Angalia sifa za viongozi. Kama viongozi hawana sifa nzuri, hiyo ni changamoto pia, inaweza ikachangia kanisa kushuka kiwango. Lakini pia kauli za viongozi inaweza ikawa pia ni sehemu. Kauli za viongozi, kuna viongozi wengine wana kauli zingine kali sana. Yawezekana basi labda ni elimu basi hawana, au ni namna basi ni mazingira uliotoka. Wafundishe, waelimishe, waambie ni namna gani ya kuhudumia watu, wakizingatia kwamba kanisa ni sehemu ambayo watu wanakuja ili wasaidiwe. Lakini pia kuna changamoto moja ambayo inasumbua makanisa mengi. Changamoto hii ni changamoto ya matumizi ya muda. Kama programu zenu hazina utaratibu mzuri, watu wanachoka na ibada, hata wasikilize mahubiri, hawasikilize matangazo kwa sababu ya programu mbaya. Sasa ndugu mpendwa, hebu angalia vitu vichache hivi ambavyo tumeviona hapa. Kama ibada zinaendeshwa vibaya, watu watachoka na ibada na hawatasikiliza. Siku nyingine anasema kwamba sirudi hapa. Hasa wageni wakija tu akiangalia ibada unampeleka vibaya, mambo hayaeleweki, siku nyingine haje. Ninao msemo mmoja mimi wa kwangu ambao unanisaidia, unaosema kwamba people will need what you do if you do what they need. People will need what you do if you do what they need. Watu watahitaji unachokifanya kama utafanya wanachokihitaji. Hiyo ni kanuni, sio kwa viongozi tu, hata kwenye siasa, hata kwenye biashara. Hebu angalie hilo. Je, unafanya wanachokihitaji? Usipofanya wanachokihitaji, mtumishi wa Mungu nikwambie ni kwamba utashangaa kwamba kanisa linashuka. Yawezekana linaenda na miaka, lakini idadi inaendelea kushuka. Siko kinyume na utaratibu unaotumia pale kanisani kwako, siko kinyume na utaratibu au miongozo ya dini yako. Mimi la msingi ni kuangalia tu na kukukumbusha kwamba lengo la Mungu ni kuwaleta maelfu kanisani, ni kuwaleta maelfu kwa Mungu kwa ajili ya kusaidika. Sasa kama lengo hilo halitimii, dini yako haikusaidii, elimu yako ya chuo ya theolojia haitakusaidia, au uongozi wako hautakusaidia, au uzoefu wako hauwezi kusaidia. Maana lengo ni kuwaleta maelfu kwa Mungu. Na siri ni hii. Siri iko katika Matendo ya Mitume. Ukiangalia katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 44 hadi mstari wa 47. Hiyo ndio siri tu ambayo itakusaidia. Tumia kanuni hiyo kwamba Biblia inasema kwamba lile kanisa la kwanza, ukiangalia katika lile kanisa, Biblia inasema kwamba walikuwa wakimsifu Mungu na kuwapendeza wanadamu. Walikuwa wanafanya vitu viwili. Ona kanisa lilivyoongezeka na kanisa likaongezeka. Kwa hiyo angalia hivyo vitu viwili, mpendeze Mungu, pendeza wanadamu pia, ili kanisa liongezeke. Bila hiyo utatumia nguvu nyingi, utatumia gharama nyingi, lakini bado kanisa litaongezeka. Tumia siri hii tu kwenye Matendo 2 mstari wa 44 hadi mstari wa 47. Ni siri ambayo imejificha hapo. Hebu itumie uone kanisa linaongezeka. Kuna wengine wakibahatika kwenda kwenye chuo cha Biblia hawashauriki tena. Kuna wengine wakishawekwa madhabahuni hawashauriki tena. Sasa nikuombe kitu kimoja, kinachokusumbua kanisa lako lisikue, yawezekana haushauriki. Shaurika ndugu mpendwa, na viongozi ulionao wasikilize, lakini pia na wenyewe wasaidie. Lengo ni moja, kwamba kanisa lisaidie. Mimi nikukumbushe wakati namaliza ni kwamba mpango wa Mungu ni kuwaleta maelfu kwake. Kama una watu 100 usibweteke, kama una watu 10 usibweteke. Usije ukakaa ukatulia ukakaa ukaona kwamba una washirika wengi, hao hawatoshi. Mungu bado anahitaji watu wengi sana sana sana. Pointi nyingine muhimu sana wakati namaliza ni hii kwamba wafanye watu waone kanisa kama nyumbani kwao. Hebu watu waone kanisa kama nyumbani, wasione kanisa kama sehemu ambayo wakiingia tu matumbo yanaanza kukata. Waone kanisa kama nyumbani. Wakiona kanisa kama nyumbani, watakuja kwa wingi. Na siri moja ni kwamba, ndugu mpendwa, usitafute ni namna gani ujenge kanisa. Tafuta namna gani watu waongezeke kanisani. Watu wakiongezeka kanisani, watu watakuja na mali zao. Maana mtu akija kanisani atakuja na mali zao na wanatoa kwa moyo kwa sababu wako nyumbani. Kwa hiyo tafuta namna ya kufanya watu Kuliona kanisa kama nyumbani, kuliona kanisa au hata zaidi ya nyumbani, sehemu ambayo wanafurahia. Sasa basi, watu wengi wanakimbia makanisani, watu wengi wanakimbia kanisa au wanaogopa kwenda kanisani kwa sababu tu watu wanakosa walichokitarajia kanisani. Hiyo ndio sababu kubwa. Watu wanatarajia kwamba wakija kanisani wapate amani, wapate furaha, wapate upendo, wapate ushirikiano, lakini pia wapate usalama. Usalama kanisani umepungua siku hizi. Kuna wazazi wengine wanaogopa kupeleka mabinti yao kujiunga kwenye vikundi vya kwaya kwa sababu usalama ni mdogo. Siku mbili tatu watapata binti zao wametoroshwa, wamepata mimba na mazingira mbalimbali. Au wengine wanaogopa kuwatuma wake zao makanisani kwa sababu siku mbili tatu wanakuja saa 3 ya usiku, mlikuwa wapi? Tulikuwa kanisani. Kwa hiyo usalama umepungua. Sasa kama usalama umekosekana kanisani, upendo na amani vimekosekana kanisani, hiyo ndio inayochangia. Lakini hivyo vikipatikana kanisani, kanisa litajaa na litafurika kweli kweli. Kiongozi, ninapomaliza nikuombe, mimi binafsi nikuombe ombi moja. Miaka mingi umeomba kwamba Mungu aliongeze kanisa. Sasa badilisha maombi yako. Ulikuwa unaomba kwamba Mungu aongeze kanisa, lakini mimi nikuombe, mwambie Mungu akubadilishe, ujifunze namna ya kuishi na watu kanisani. Anza maombi hayo, utaona kutakuwa na utofauti. Ulikuwa unaomba miaka mingi kwamba Mungu aongeze kanisa, lakini sasa badilisha maombi, omba kwamba Mungu nisaidie nijue namna ya kuishi na watu kanisani. Na Mungu atailinua kanisa, na wewe atakufundisha, atakuongoza ili na wewe uweze kuishi, kumudu kuishi na watu kanisani. Lakini pia challenge moja ni kwamba unaweza ukatamani watu wengi, watu wachache umeshindwa, watu wengi ukipewa je? Kwa hiyo Mungu yawezekana unamuomba hakupi watu wengi kanisani kwa sababu unashindwa kumudu watu wachache. Sasa kama watu 10 wanakushinda, je watu 500? Kwa ni vizuri uombe, ubadilishe maombi. Usiombe Mungu akupe watu wengi. Omba namna ya kuishi na watu wengi, alafu baada ya kupata hekima na maarifa, Mungu ataongeza kanisa, maana atajua unaweza. Lakini vinginevyo utakuwa unaomba Mungu aongeze kanisa, haongezi kwa sababu anakuona hautamudu kuhimili mikiki mikiki ya watu wengi. Asante sana ndugu msikilizaji kwa kunisikiliza. Nipende tu kusema kwamba Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki sana sana sana. Mwalimu wako hapa anaitwa Chacha Wilson. Endelea kufuatilia vipindi vingine na kushiriki na wengine somo hili. Mungu akubariki sana, tutaonana tena. Bye bye.
Ndugu mtazamaji, natumai u mzima wa afya na kusalimu katika jina la Yesu. Hii ni Chason Studio, tunakuletea vipindi mbalimbali, masomo ya Injili na nyimbo za Injili. Usiache kutufuatilia katika chaneli hii ya Chason Studio, na Mungu akubariki sana. Tutaonana katika kipindi kijacho. Barikiwa sana. Asante.
Asante sana ndugu mtazamaji, hii ni Chason Studio. Usiache kutufuatilia, subscribe, like, share na kucomment. Hapo utakuwa umesaidia kuipeleka Injili. Mungu wa mbinguni akubariki sana, tutaonana tena.